Hapa kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi ni pale mhusika anatumia maneno kutoka lugha ya kigeni. Mimi husema kuna kuchanganya ndimi na kuna kuhamisha msibo. Kuchanganya ndimi ni pale unakuwa unazungumza na unapachika neno moja la lugha ya kigeni, neno moja au mawili, alafu unaendelea kwa Kiswahili. Lakini kuhamisha msibo ni pale unazungumza sentensi nzima ya Kiswahili kisha unazungumza nyingine nzima ya nini? Ya Kiingereza. Mimi najua hivyo. Kuchanganya ndimi, lakini fahamu kuwa ni pale ambapo mhusika anatumia nini? Maneno ya kigeni, ya lugha geni. Na mifano ni mingi sana. Kwa nini kuna kuchanganya lugha? Unaweza kuitwa kuchanganya lugha au kuchanganya ndimi. Kwanza pale ni kusawiri mandhari ya jamii ambamo kazi inajikita, pengine kuonyesha kuwa kuna matabaka mbalimbali. Kwa hivyo kwanza wanaonyesha kuwa kuna tabaka, kwa sababu wakati mwingi tunaamini katika jamii watu wa tabaka la juu wanazungumza lugha za kigeni. Pia kuonyesha sifa au hadhi ya muhusika. Unaona kuna watu ambao wamezoea, wana mazoea kuchanganya lugha, au unaona sifa zao ni watu ambao wana majitapo, si ndio? Au pia unaonyeshwa kuwa kiwango chao cha elimu, si ndio? Pia kurahisisha uelewa na kuongeza ile ladha katika lugha. Kwa hivyo ya kwanza pale ni my foot. Hapa inaonyesha kuudhika kwa nani? Kwa Buju. Tusomee sehemu hiyo ukurasa wa 6, 26. Wakati anasema my foot. Kwa hivyo alikuwa amekasirika kwa sababu ya kuambiwa kuwa Lemi amepandisha alama. Pia ukurasa 27 tusome hapo boarding school.
Unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii.
Tusome sisi wote ukurasa huo wa 27.
Ema, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii. Mkopo huo haunipi amani. Ninahangaika kuulipa. Wewe mwenyewe ulikazana kwamba Mina aende boarding school, tena shule ya gharama. Pesa nyingine nitatoa wapi?
Kwa hivyo kuona kuwa ameenda shule ya bweni kuonyesha kuwa Buju hana hela na hawezi akamsaidia nani? Neema. Kisha kuna 28 first class kuonyesha uhodari wa Salome kwa sababu alifuzu chuo kikuu. Haya tusome.
Wewe sema yako na kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo si muhimu. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazojipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala kazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomesha Asna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo.
Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa.
Haya, pia kuna servant quarter inatosha ukurasa 31. Kwa hivyo Asna anatumia jina hili badala ya makao ya wafanyikazi kuonyesha kuwa alikuwa anapenda makuu. Pia ukurasa 41 kuna Flying Doctors, tusome pale. Kwa hivyo hapa ilikuwa kurahisishia msomaji kuelewa kuwa madaktari wa kutoa huduma za dharura kupitia kwa ndege, kuonyesha kiwango cha elimu cha Neema. Tusome sehemu hiyo.
Anajisemea, Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje, japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Kimya. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake, kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali, mwenyewe huyo analipia kila kitu. Ninakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuduaa, taa zinazima.
Pia kiwango cha elimu cha Neema kinaonekana wakati ambapo anasema mara ya kwanza nilimueleza akakosa kuelewa, nilipata culture shock. Kwa hivyo anapata culture shock kwa sababu Buju hakumuelewa. Pia wakati alikuwa anazungumzia kuhusu Lemi kupelekwa kwenda kujifurahisha, ukurasa huo wa 48 anasema maskini, siku nyingi hujampeleka mtoto out. Baba Lemi, kesho una time umpeleke huyu out. Kwa hivyo anataka kuonyesha usasa hapa. Pia kuna matomboy, tunakataa tu. Hapa Asna anachanganya ndimi kwa sababu kutaka kuonyesha kuwa anafanya mambo kivulana. Alikuwa anataka kuibua ucheshi. Kwa hivyo tusome hapo Matomboy 52.
Mimi ni tomboy mama. Tomboy ni nini? Kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua. Sikwenda mbali vipi? Siku zetu msichana akisha balehe basi alikuwa hana amani. Shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Kimya. Sikusoma kwa kuwa sikuyamudu masomo. Sikupata wa kunishika mkono na kunipa chonde chonde ya shule. Ungekataa. Ukatae uende wapi? Matomboy tunakataa tu.
Kwa hivyo pia ukurasa 72 na 73 tunaona kiwango cha elimu na ya Neema na Yona, kwani wanachanganya Kiingereza na Kiswahili kuonyesha wote wana kiwango cha juu cha elimu, na pia kuendeleza ile ploti I wish wangeelewa, if wishes were beggars, horses beggars will ride. Soma hapo, akili zako bado ziko sharp kabisa.
I wish wangeelewa. If wishes were horses, beggars would ride. Anacheka. Kumbe bado unazikumbuka semi baba? Ndiyo, nitazisahau vipi? Akili zako bado sharp kabisa baba.
Haya, vizuri. Kwa hivyo hayo ndiyo yako pale kuhusu kuchanganya ndimi.